Ogie timu ishinde, wanakwambia timu unayo.
Ah, sana bwana.
Cha kwanza iko wanakuza wewe timu unayo.
Ili hilo sio.
Asa atakufanyaje Manjegeka kama hata uwezo wa kufika golini una?
Sasa huyo si mwamuzi ndio anaweza kaamua mambo namna hiyo. Hata wale wanaoitwa wataalamu wale na wenyewe
Wataalamu wa jadi wenyewe siku hizi kuwafuata, unaambia timu yangu ishinde, wanakuuliza timu unayo. Inawezekana uko nenda pale unataka kumpa lawama tu, kumbe timu una.
ila
Na ninakumbuka sisi siku moja bwana, tulikuwa kwenye ligi ya mtaani huko. Sasa mechi ya hatua 16 bora tulikuwa inachezwa kwa mfumo wa home and away. Hatukuroga, hatukufanya chochote ile mechi. Tukashinda mechi ya kwanza 2-0, mechi ya pili tukafungwa 2-0 marudiano, tukaenda kwenye mikojo ya penalty tukapita. Tukaingia robo finali, robo finali ukipigwa nje. Sasa robo bwana, timu yetu sisi viongozi wa timu wakaamua kuleta mtaalamu wa jadi kambini. Tupo kambini, nipo katika wachezaji.
Na wewe ukiwa ni miongoni mwa hiyo wachezaji.
Mimi nikamwambia bwana, maswala ya vipi tena?
Kama huu.
Basi tunacheza mechi huku na huku, tukatangulia sisi kupata goli. Tumefunga goli hadi half time tumemaliza 1-0 tunaongoza. Mtaalamu wetu yupo uwanjani. Basi mechi imeendelea kaka, zilikuja zikageuka tukapigwa chuma 4. 4-1. Sasa unajua maneno yalokuja ni nini?
Alikimbia au hajakimbia?
Kwanza picha linaanza, yule mtaalamu wetu kakaa pembeni.
Utasikia mmekosea masharti.
Alafu sasa kilichochekesha wale wapinzani nao walikuwa na mtaalamu wao.
Upete. Upete.
Sasa mtaalamu wa wapinzani tukaambiwa katupa mahindi mengi kuliko sisi.
Mahindi?
Tangu siku hiyo ndo siku nilosema kumbe bwana, nimeamini kweli hivi vitu havichezi mpira.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba na nyinyi pia hamkuwa na timu bora kuliko wale wenzenu.
Wale waliotufunga 4-1 walikuwa na timu nzuri kuliko sisi. Walifanya mistake kipindi cha kwanza tukawafunga, ila kiuwezo uwezo wale walikuwa na timu nzuri kuliko sisi. Na ndio walienda wakawa mabingwa jamaa.
Hayo mambo kama yana mchango, kama ni mdogo mno, kwa sababu ingekuwa hivyo kuna mataifa yangekusanya tu wangechukua makombe.
Labda mchango pekee labda ni wa kuharibu mchezaji kwamba Lugendo avimbe mguu, hiyo wanaweza kufanya. Ila bana eti wakae pale.
Sasa mbona hawavimbishi miguu wachezaji wa timu za kigeni zinazokuja?
Sasa shehe.
Hiyo mechanism sayansi hiyo ni ngumu. Ndio maana hata kuitetea unapata shida. Unajua, kwa sababu kwa mtu yeyote ambaye ameshawahi kucheza mpira anaelewa sana hizi shughuli.
Kabisa.
Hizi mbanga ni sehemu ya maisha ya kawaida sana huko mpirani, ila workout yake ni ndogo sana.